Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne ya Agosti 26 mwaka 2025. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na ambazo zinatarajiwa kujiri na ambazo pia zimekwisha kujiri kutoka katika uga wa kitaifa hapa nyumbani Tanzania. Ebana, kuna taarifa ambayo iliweza kushtua ama kuleta sintofahamu, mkanganyiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu wengi wakitoa maoni yao ni juu ya swala zima la sakata la moja kati ya mastreka kutoka kule Iringa. Huyu ni Clement Mzize, lakini akaja akabadilisha dini baadaye na kuja kuitwa Walid Clement Mzize, kwa maana kutoka katika dini ya Kristo, lakini pia akaweza kuhamia katika dini ya Uislamu. Clement Mzize ni mmoja kati ya vijana ambao walitoka katika senior team wakaja, kwa maana timu ya vijana, lakini pia akapata nafasi ya kuja kucheza katika timu kubwa kwa maana senior timu ya Young Africans, kwa maana tukasema kwamba ni Yanga A. Of course kama unajua kuna Yanga B kwa maana ni timu ya vijana, lakini wakati anaanza watu wengi walikuwa hawakutarajia, lakini pia walikuwa mtabiri makubwa, lakini alikuja akaonesha uwezo mkubwa katika mechi mbalimbali akifunga magoli ya kitofauti, lakini pia katika mechi zile ngumu alikuwa pia akionekana kama msaada, lakini pia sio mbali tu katika mechi za kitaifa kwa maana ya ligi kuu, lakini pia na aliweza kufanya makubwa pia katika michuano ya kimataifa. Huyu ni Clement Walid Mzize. Lakini pia kuelekea msimu mjao wa 2025-26 kulikuwepo na sintofahamu. Taarifa zilitoka kwamba mkataba wake umeweza kumalizika na klabu ya Young Africans ikatangazwa kwa klabu yoyote kama ipo tayari basi iweze kutoa, ama walisema kwamba wanamuuza kwa dau za dola za Kimarekani milioni 1, jambo ambalo linamfanya kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa wanalipwa kwa pesa ndefu ama wameuzwa kwa pesa ndefu kutoka hapa nyumbani Tanzania, ukiachia kwa yule striker ambaye alienda hamia kule Pyramid FC kutoka kule Congo Mani. Huyu ni Fiston Kalala Mayele ambaye yeye aliweza kuuzwa kule Pyramids kwa dola 500,000 kwa dola za Kimarekani. Lakini kulikuwepo kuna timu mbalimbali zimeweza kujitokeza, lakini pia timu mbalimbali zikiweza kuhusishwa na Clement Mzize pia aliweza kuhusishwa kwamba huenda akaenda kucheza katika moja ya ligi kule ligi 1 kwa maana ya Ufaransa. Lakini pia baadaye taarifa zikapotea kwa maana watu wengi walijua hivyo kwamba ataondoka msimu huu kama ambavyo iliripotiwa. Lakini baadaye pia kwa maana timu za Afrika Mashariki na Kati pia zikajitokeza timu mbalimbali, lakini pia timu mojawapo ambayo ilijitokeza na kuweza kushikilia tunasema kinaga ubaga, ikang'ang'ania jambo lile la kumtaka striker huyo Clement Mzize. Naizungumzia klabu ya Esperance Sportive de Tunisia ya kutoka kule nchini Tunisia, ambao wao walisema wapo tayari kutoa kile kiasi ambacho klabu ya Yanga Sports Club inakitaka kwa maana ya dola za Kimarekani milioni 1. Sasa baada ya hapo taarifa zilikuwa ni nyingi, wengi wakisema kwamba klabu ya Young Africans ni wao wanasubiriwa tu kuweza kukubali ama kusema yes kwa Clement Mzize, lakini pia kwa wakili wake pia kwa maana ya wakili wa Clement Mzize Bi Jasmine pia akisema yeye alikuwa anatamani kwa maana mteja wake kwamba yeye aende akacheze pia soka la kulipia Italia, lakini pia alikuwa anatamani kumwona Clement Mzize akicheza katika ligi ya kule England kwa maana ya Premier League. Lakini baadaye taarifa zikaenda na kusema kwamba Young Africans wameweza kukubali lile dau la Esperance Sportive de Tunis kama ambavyo waliweza kuagiza. Lakini taarifa imetoka na ni taarifa ambayo imeweza kufichuliwa na moja kati ya wanasoka, wadau wa soka. Mchambuzi huyu ni Hansi Raphael. Yeye pia ni taarifa ambayo pia imeweza kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii akisema kwamba Clement Mzize ameweza kukubali mshahara wa shilingi milioni 40 kwa mwezi kuweza kubaki Yanga Sports Club kuendelea kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa 2025 msimu wa mwaka 2026. Lakini akasema kwamba walichofanya Yanga ni kuongeza mpunga ili mkataba utabaki ule ule wa miaka miwili. Hivyo Clement Mzize bado ataendelea kusalia Young Africans kwa maana akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili. Lakini pia msimu ujao Young Africans inaonekana kama ama tunasema kwamba ni wanataka kushindana kimataifa zaidi, ndio maana hawako tayari kupoteza wachezaji wao muhimu akiwemo ni Clement Mzize. Lakini pia so far ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Mzize Kuondoka Young Africans. Hivyo ni taarifa ambazo zitatangazwa kwa muda ama muda wote kuanzia sasa kwamba Clement Mzize kwamba hatoenda popote na bado yupo klabu ya Young Africans akiendelea kuitumikia klabu hiyo katika mkataba wake ambao umesaini ni mkataba wa miaka 2. Hivyo pia Young Africans msimu ujao inawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wakiweza kujitoa katika michuano ya Kagame CECAFA Cup ambapo ni timu pekee kutoka Tanzania ambao ni Singida Black Stars ambao wameweza kuconfirmed kwamba ama wameweza kuthibitisha kwamba watashiriki michuano hiyo. Lakini pia tarehe 16 ni ngao ya jamii mwezi huu wa 9 ambapo ni Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club wanakutana tena mara baada ya dabi ya mwisho ambapo aliweza kufungwa Simba tena kwa mara nyingine, ikiwa ni mara nyingine inakuwa ni ya 5 mfululizo akiweza kufungwa na mtani wake ambaye ni Yanga Sports Club. Hivyo kuelekea pia ni mchezo wa ngao ya jamii ambao unatazamiwa kwa jicho kubwa, mchezo ambao unatazamwa kwa taswira kubwa kuelekea mchezo huo wa ngao ya jamii ambao unapigwa ni Agosti 16, ni hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambapo Young Africans ndio atakuwa mwenyeji akimkaribisha kwa maana ya mnyama Simba Sports Club. Hivyo taarifa kutoka klabu ya Young Africans ni juu ya swala zima la sakata la Mzize ni kwamba amekubali kubaki Yanga Sports Club, lakini pia mkataba kwa maana Young Africans wameweza kumuongezea mkataba wa miaka 2, lakini pia ameweza kumuongezea mshahara kwa maana Clement Mzize atapokea shilingi milioni 40 kwa mwezi. Kwa maana ni kwamba Young Africans wanataka kubakiza wachezaji wao muhimu kwa ajili ya michuano ijayo ya kimataifa. Licha ya msimu uliopita kuishia hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa watani wao ni Simba Sports Club waweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia unaambiwa tarehe 16 ni walete ile mechi ya kukaribisha msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2025-26 ikijulikana kama Ngao ya Jamii utapigwa Septemba 16, ni Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club pale katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa ama wengi wakipata Lupaso. Lakini pia je, watu wengi wanasema sasa, je, ama maswali yanakuja, je, ni mbabe gani wa Kariakoo kuanza msimu na taji hilo la Ngao ya Jamii, ikiwa ni mwendelezo wa michuano hii ambapo mara mwisho pia Simba aliweza kuchukua, lakini pia Young Africans pia naye katika rekodi za michuano hii ya Ngao ya Jamii pia amefanikiwa pia kuchukua makombe kadhaa, lakini pia Simba naye ameweza kufanikiwa pia kuchukua makombe kadhaa katika michuano hii ya Ngao ya Jamii. Mechi hiyo itachezeka majira saa 11 kamili jioni. Lakini pia mbali na hivyo kuna matamasha hapo karibuni, kwa maana tarehe 12 na tarehe 10 ni siku ya Wananchi Day, lakini pia na Simba Day ambapo watu wamejipanga kisawa sawa. Hivyo taarifa kubwa ni kwamba Clement Mzize ameendelea kubaki ama ameng'ang'ania kubaki klabu ndani ya klabu Young Africans, lakini pia mshahara wa milioni 40 kwa mwezi na bado mkataba wake ni ule ule wa miaka 2. Yapi maoni yako? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok, lakini pia na Facebook kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia ni follow mimi kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji.